Kwa kweli nimeitazama Simba vizuri leo na kitu ambacho nimekibaini ni hiki ambacho nitakizungumza. Tukichambua vizuri Simba tunaiona madhaifu yake na changamoto zake zikoje. Ukiangalia kipindi cha kwanza wanapata on target 2-3, lakini vile vile pia ukiangalia dakika 45 za kipindi cha kwanza asilimia 58 kwa 42. Wageni Gaborone wanamiliki mpira kuliko wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wenyeji. Na kitu ambacho kimenisikitisha zaidi ni clear chance ambazo Simba walikuwa wamezipata na mwisho wa siku wameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo hii imeashiria kwamba wana safari ndefu. Ukiangalia Jean Charles Ahoua, yeye kuna watu wamekuwa wakimlaumu sana, lakini leo niseme Simba imecheza kikubwa. Hiki ndicho ambacho ninakizungumza. Simba imecheza kikubwa katika hizi nafasi za kuingia hatua ya makundi au kwenda hatua inayofuata. Manake huwa hautakiwi ucheze vizuri, badala yake unatakiwa ucheze kimalengo. Ndio maana leo tunaiona Simba imecheza kimalengo chini ya kocha Hemedi Morocco, namna ambavyo imeingia kimbinu. Lakini baadhi ya watu walianza kulaumu sana kumuona Morris Abrahamu anaanza, alafu mchezaji kama Kibu Dennis anaanzia benchi. Baadhi ya watu walilalamika sana, lakini kitu ambacho amekionyesha Morris Abraham, huyu ni mchezaji ambaye sasa anaenda kuimbwa katika taifa la Tanzania kwa quality yake, tempo yake, kasi yake, accurate pass ambazo amekuwa akizipiga. Unaona kabisa huyu Morris Abraham ni mchezaji mkubwa ambaye anakuja kulifanya taifa la Tanzania kuanza kujivunia. Hii ni hazina kwa taifa la Tanzania kwa namna ambavyo amecheza. Lakini mchezaji pia ambaye amenivutia zaidi leo ni Derok. Huyu Derok nadhani Simba wampongeze sana Davis Fadlu kwa kupata mchezaji bora kama huyu, beki bora kama huyu, beki ambaye anatumia akili kuliko nguvu. Na ndio maana unaitazama Simba inafunga goli la kwanza, kazi nzuri yake Elie Mpanzu, mpira ambao aliupokea katikati ya uwanja ulionekana hauna madhara sana kwa Simba kuwapelekea moto Gaborone. Anakimbia upande wa kushoto, anazungukwa na wachezaji watatu, anawatoka, alafu anatazama kwa haraka zaidi sehemu ambayo tuliamini hakuwezi kuwa na madhara yoyote kwa Gaborone United. Anamtazama Jean Charles Ahoua, na Jean Charles Ahoua kwa faida kubwa alionayo, na ndio maana kuna wakati huwa watu wanamlaumu sana kocha yeyote ambaye anaifundisha Simba kwa kumwamini Jean Charles Ahoua, lakini nafasi ambayo Jean Charles Ahoua aliipata yeye, akili yake ya kwanza ilikuwa ni kulenga gol la Gaborone. Ndio maana unaona pigo la Jean Charles Ahoua linaenda lina bounce, linarejea tena, likirejea linamkuta Soa, lakini wakati Soa anahangaika kulipapata papata linamkuta Morris Abraham ambaye anachezewa faulo ndani ya boksi, kizimba cha mahakama kwenye mpira, tunaita sehemu ya penalty. Ndio maana unaona moja kwa moja mwamuzi wakati anaamua ni mkwaju wa penalty, na kwa akili kubwa inawezekana usimuone dakika zote 90 Jean Charles Ahoua, lakini kwa mipira ya kutenga, kwa faulo mbalimbali, kwa penalty mbalimbali, huyu ndiyo namba moja hapa Tanzania kwa sasa. Mtazame ambavyo anavyoenda kupiga mpira wa penalty. Hatumii nguvu, anatumia akili, anaenda anatembea. Hebu fikiria, yaani anatembea taratibu, alafu anaenda anaangalia nipige kushoto au kulia, kwa sababu kwa pressure ambayo Simba ilikuwa nayo, ilikuwa inahitaji mchezaji ambaye atafanya maamuzi kwa nafasi moja ambayo ataipata. Jean Charles Ahoua katika mikwaju ya penalty, katika mipira ya kutenga, hakika peponi moja kwa moja anafunga, na mwisho wa siku Simba inaondoka ikiwa na ushindi, inaongoza goli 1-0. Lakini kipindi cha pili tunamtazama mchezaji kama Chamou Karaboue, kutokana na yeye mipira yake mingi ni ya nguvu kuliko akili, moja kwa moja anafanya madhambi ndani ya box na wao wanasawazisha. Mara baada ya kusawazisha, niliiona Simba ikicheza kwa presha kubwa, ikafika hatua mpaka Kamara Pinpin akadondoka chini, misuli ikamkaza, na ilimkaza kweli, kwa sababu kuna mapigo ambalo alienda kuliokoa upande wa kushoto, alikuwa ni Derok, na yeye akasogea kuja kupunguza goli. Mwisho wa siku alijitanua kupita mwanadamu wa kawaida, alijitanua kiasi kwamba akastua viungo vyake, na mwisho wa siku akatolewa nje, akaingia Yakubu Suleiman.
Yakubu Suleiman amekosa physical fitness, amekosa kujiamini. Tazama mpira wake wa kwanza Yakubu Suleiman anaupiga moja kwa moja, anaupiga kushoto, anautoa. Watu wanaanza kusema he, inakuwaje? Lakini pia ukiangalia katika dakika chache alizocheza Yakubu Suleiman, manake mwacheni Pini Pini Kamara katika ufalume wake bado aendelee, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari ameshajiamini, mchezaji ambaye anajua kutuliza Simba. Yeye Yakubu Suleiman amekosa hilo. Dakika chache zilifanya Simba iwe na pressure kubwa kuanzia safu yake ya ulinzi pale nyuma, lakini nafasi ambayo aliikosa Jean Charles Ahoua, mwisho wa siku akafanyia mabadiliko. Kibu Dennis anaingia, lakini pia tunaona anaingia Mutale, Jonathan Sowah anatoka, anaingia Steven Desa Mukwala. Simba ilionyesha hali ya kubadilika, lakini wapinzani waliocheza na Simba leo hawa ni wapinzani wagumu sana. Ni wapinzani ambao kwa ujumla wake waliisoma Simba. Yule mechi analyst wao aliweza kuikalculate Simba vizuri before, aliweza kuwatazama mikimbio yao kwa muda mrefu na akajiaminisha kwamba sasa ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwafanya Simba kupata tabu kubwa sana. Na hiki ndicho ambacho leo kimetokea. Tunaitazama Simba ikicheza katika presha kubwa sana, ikiteseka vibaya mno, kiasi kwamba kwa siku za hivi karibuni nilianza kuitazama mechi ya Simba na UD Songo, sio Gaborone leo ilivyocheza. UD Songo wakati wanacheza na Simba leo juzi, siku miaka kadhaa iliyopita, unaweza kuwaleta moja kwa moja sasa katika mechi ya leo ambayo kwa ujumla wake Simba walielemewa kila idara, lakini nafasi za maamuzi ambazo Simba walizipata niweze kuzihesabu. Alipata nafasi Jean Charles Ahoua, nafasi mbili. Tazama, kuna pasi moja alipewa upande wa kulia, aliweza kumchenga mpaka golikipa, lakini kwenye kupasia akapasia kushoto, mpira ukatoka. Akapata nafasi tena, akapewa na Dese Mukwala nafasi nzuri ya kufunga, kuchukua kuutuliza mpira touching yake akashindwa kuutuliza vizuri, mwisho wa siku akakosa. Lakini dakika za lala salama pia huyu mchezaji Kibu Dennis naye anapata nafasi nzuri ya kuscore goal, anashindwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Simba ina safari ndefu, lakini niwapongeze, wamecheza kikubwa na huu ndio ukubwa wa Simba. Sidhani kama kuna mtu anaweza akajitokeza kuanza kuiponda Simba, ingawa leo wameshinda lakini hawana furaha. Lakini siwezi kumlaumu Hemedi Morocco Suleiman kwa namna ambavyo ameisaidia Simba kufanya vizuri hii leo. Ni watoe hofu tu niwaambie, mpira katika nafasi kama hizi huo unachezwa kimbinu, na ndio maana unaona leo kama wangeweza kuscore goli la pili, manake tayari wale Gaborone United wangeweza kutinga hatua inayofuata na Simba wangeweza kuondoshwa, lakini kwa sababu wameweza kupambana, wameweza kushikilia bomba Simba bado wanatakiwa kupongezwa. Lakini wanaporejea katika nafasi za mazoezi yao ama katika wakati wa mazoezi yao, inabidi kujitafakari zaidi. Kiwango kibovu ambacho wamekionyesha leo basi kisiwe sasa kina mwendelezo wake, kwa sababu kama kitaendelea hiki kiwango kibovu ambacho Simba leo wamekionyesha itakuwa ni vigumu sana. Lakini niwaambie tu, Simba huwa wanabadilika kutokana na mechi ambazo wanazocheza. Inavyoanzia group stage, before group stage, hizi ni hatua za awali, preliminary stage. Hizi hatua huwa Simba inaonekana kama vile mnyonge mnyonge fulani hivi, lakini anapoanza kuingia hatua ya makundi Simba anaonekana akibadilika, akiitafuta robo fainali. Kwa hiyo Simba itabadilika, Simba itafanya vizuri, lakini zaidi nadhani sasa kama kocha mpya ambaye tumemtangaza ama tumemtaja kumchambua juzi, kama atatua kweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kwa asilimia kubwa huyu ndiyo kocha ambaye Simba inamhitaji, kocha ambaye alifanya vizuri kule na Ahal, alifanya vizuri pia na akiwepo katika timu kadhaa wa kadhaa, alifunga mpaka Afrika Kusini pia Orlando Pirates aliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo huyu kocha kama anatua kwa Simba, manake Simba itaweza kubadilika. Lakini kwa sasa, kwa dakika hizi niseme tu kwamba leo kitu ambacho kimetokea, Simba ilielemewa sana, na kuelemewa kwao Simba haijacheza kitimu, lakini si mara ya kwanza Simba ina struggle kama hivi alafu inaenda hatua ya robo finali. Niwakumbushe tu hata wakati wa kina Luis Miquissone, kina Clatous Chota Chama, bado Simba ilikuwa katika situation kama hizi hizi kuna wakati, lakini wanapoingia group stage hawa Simba wamekuwa wakibadilika, wamekuwa wakichange. Kwa hiyo nimkubali sana leo Morris Ibrahim, huyu kwangu mimi ndo alikuwa top top top. Ni kiungo ambaye kwa kweli alikuwa anafanya kila kitu mle ndani, na huyu ndio hazina, ndio asset yetu ya taifa la Tanzania.
Tulinde kipaji kile. Lakini Jean Charles Ahoua pamoja na ubora wako, lakini jitafakari zaidi kwa nafasi ambazo umezikosa. Simba bado inamkosa X factor, mchezaji wa kufanya maamuzi, lakini inapofika mipira iliyokufa Simba inaye X factor ambaye huyu ndio Jean Charles Ahoua, ambaye leo nafasi ya kufunga kwa penalty amefunga bila wasiwasi. Asante sana. Je, nilikuwa